Zile hoteli zetu ambazo ziko katika along the beach. Mtu anakuambia, "I've been visiting maybe the hotel maybe for the last like kitu kama 5 years, the same system, same food, same setup, unajua, same drinks, unajua, yani they're really looking for new things, unajua, new things vile ambavyo wanaweza kujibamba.
Yes. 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 Mm. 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 Mm.
Prices the same. Ikifika wakati wa crisis wa Christmas pia unakuta that is the time maybe you could get a room of 5000 or 6000, eh?
Eh.
Lakini unakuta huu wakati pia ndio inapanda to 20,000 na maswala kama haya.
Mm. Yes. Same room.
Same room, same food, same design, same entertainment, same everything, the same band ambao umekuwa ukiendaga maybe katika hiyo hotel, ni hiyo hiyo band utaipata tena same Christmas.
Yes. Mi naweza kuambia tafadhali uchague mwezi tofauti.
Yeah.
Celebrate because it's not so much about the day like we say. It's not about the day, it's about the Son of God. Unamcelebrate kuzaliwa kwake. Mimi ndo maana huwa napenda miaka yangu yote naendaga holiday yangu Januari. Januari naendaga holiday Januari. Disemba nafanyaga kazi, tunapiga kazi tu because nani alikwambia Kristo alizaliwa tarehe 25 Disemba? So mimi hupiga kazi Disemba miaka yangu mingi sana. Alafu naenda holiday Januari. Januari kila mtu asharegea nyumbani, watu wamerudi katika makazi, mashughuli zao, hoteli price imeshuka kabisa, ndege zimeshuka price kabisa. Hapo ndo unaenda holiday, una spend pesa kidogo na hoteli ni yako, wafanyakazi wanakuhudumia wewe peke yako.
What I know about Kenyans, they don't care about spending. Ushaona? Wewe kama wewe, they don't care about spending.
Ah, lakini Mombasa haiko inaonyesha hiyo ishara manake Mombasa nilitembea usiku sana, klabu nyingi hii juzi, klabu nyingi hazina watu.
Hakuna. Ushaona? Alright.
Ama unasema ndio hao wamekwenda Tanzania?
Ndio wameenda Tanzania. But a lot of people there in Tanzania, do your research. Walikuwa wakivuka, yani the border was peace.
Wameenda Tanzania.
Yes, Arusha, Dar es Salaam. Kenyans wengi wamevukia Christmas yao pale from Nairobi na sehemu zinginezo.
Ah, mamangu Suluhu kwani atatuang.
Ushaona? Kile kitu wanasema ni kwamba they want, no, they want something new.
Kwani mamangu Suluhu? Okay.
Unajua, sasa ukienda, yes, prices, something new.
Si ati kwamba ni prices za Kenya zimekuwa ghali.
We need to change the culture. Unajua, wewe kama ni hoteli bwana, badilisha vitu kidogo pale vile.
Si kutupandishia pandishia tu kila siku.
Lakini wewe unapandisha bei na bado mambo ni yale yale.
Huduma ni zile zile.
Ushaona? Unapandisha bei, breakfast yako bado ni ile ile for the last 20 years.
Yes.
Unapandisha bei, room yako ni ile ile.
Maragwe tu, yale maragwe ya asubuhi ya sauce.
Sijui what beans.
Maragwe ya sauce yale yanaweka tomato sauce na tu bacon vile vile tu na mayai chemshwa ama omelette.
Na tu bacon. Vile vile tu. Na tumboga mboga tu pale. Change entertainment bado utapata ni ile ile band, sitaki kuitaja. Ushaona?
Inacheza tu pale.
Ni ile ile tu.
Ikifika kuanzia saa 11 wanaanza pale
Wanaanza watu watatu walikwenda nchini ya Tanzania kucheza ndakata parusi.
kwenda kucheza takata tararesi ya.
Unajua?
Alafu mnapewa chai pale na kahawa ya saa 10 ikiwa vile vile na vipande vya keki.
Chai ni ile ile. Ya kahawa pale. Ushaona? Swimming pool bado ni ile ile. Unajua? So people want something new. Fikirieni, be creative enough.
Badilishe, be creative, yes. Ah, haya hata mimi nimechoka. Haya umeniambia hivyo nimesikia nimechoka by the way.
Samaki ni ule ule tu kwa hizo hoteli.
Ah, nimesikia nimechoka by the way.
Ushaona? Wamevuka. Na mimi nikauliza wale mabest wa mine, kwa nini?
Enge aikeni hata dina pale kwa ufuo wa bahari. Hata dina ikae ufuoni pale.
Bwana, we imagine a whole beach uko na ufuo, uko na front na you not using it.
Weka hata viti vya watu wakae huko kwa bahari huko kabisa.
Serve dinner kwa maji huko.
Tuone samaki akivuliwa akitoka baharini akikarangwa.
Kwa frying pan pale pale. Ushaona?
Tuanze kuona mambo mapya mapya.
Anzeni kuweka setup iko kwa bahari, maji ni mazee, unapiga kama ni kawine kako pale na maji yanakupiga mguu. Uko fiti DJ.
Tengeneza hata boti, watu wapande boti waende wa cruise Mombasani.
Yes. Me I think we are underutilizing the ocean. We are not using the ocean kutupatia chapa. Iko tu imelala tu, ikifika saa 12 kifirimbi. Brrr, tokeni kwa maji, tokeni kwa maji, tokeni kwa maji. Mbona tusitumie hii beach vizuri, imelala?
We need new things. Alafu ukituambia sasa hivi hoteli imepanda room, tunaweza sema okay, it makes sense, imepanda sasa and sawa, kwa sababu kuna mambo mengi mapya mmefanya.
Imepanda. Wewe unapandisha kutupatia viazi tamu vya kuchemsha asubuhi.